Okay, kama umeanza kufanya mining ya coin ya ROCK Rabbit, maana yake utakuwa unapata changamoto jinsi gani ya kuanza na ni vitu gani vya kuzingatia. Sasa hii video itakuonyesha kila kitu kuhusu ROCK Rabbit. Tunaingia Telegram, lakini tukumbuke kwamba hizi coin nyingi huwa hazitofautiani sana. Hizi za Telegram nyingi huwa hazitofautiani sana kazi ambazo unafanya ili uingize coin. Ila huu ni mbadala wa ile Hamster Kombat ambao ni hii hapa ambao wenyewe inaelekea mwishoni, lakini ROCK Rabbit ndio hii hapa chini hapa, naingia hapa ili tuone jinsi gani ya kufanya. Ukishaingia kwanza unabonyeza hapa play, play iko hapa, unabonyeza neno play. Ukishabonyeza play itafunguka kama hivyo. Hiyo ni ROCK Rabbit. Hii ni moja kati ya coin bomba sana. Kwa mfano kama mimi hapo baada ya kumwalika watu wameingia, pia nimeingiza hizi zinaitwa Ton. Hizi ni Ton coin, kwa hiyo hamna shida. Kona claim pia nimeingiza hiyo hapo, ni kama unaona hapa, hii hapa nimeingiza 65,000 point 65,000. Hizo ni za nini? Za ROCK Rabbit, pia na claim hapo. Hii ni idadi ya coin ambazo nazimiliki mimi. Idadi ya coin ambazo nazimiliki mimi 232,000. Lakini toka nimeingia nimeingiza coin hizi hapa milioni 2.4. Ni kwa nini coin nilizonazo ni 200,000 na jumla ambao nimeingiza toka nimejiunga ni laki milioni 2.4? Ni kwa sababu kuna swala moja hapa, kama unaona hapa kuna issue ya kuupgrade. Issue ya kuupgrade unapokuwa unaifanya, maana yake unataka unaiongeza ile coin yako ikuingizie point nyingi. Sasa unapo upgrade au unapoijaza nguvu ipande juu zaidi, hizi coin zako ambazo unazo sasa hivi ambazo hii ni 200,000 zinakuwa zinapungua, alafu huku zinafanyaje? Zina huku inakuwa inapanda, yani uwezo wako wa kukuingizia unapanda, yani kukuingizia point, si ndio? Kwa hiyo hapo sasa tutaenda kuangalia moja. Kwanza kitu cha kwanza ambacho hapa nitaongelea vitu vya kufanya uingize nani, uingize point ambazo zitakusaidia wewe kuja kutengeneza pesa. Lakini hapa kuna kitu nitakwambia mwishoni, nitaongea mwishoni kwamba kati ya hizi pointi milioni 2.4 na hizi pointi 200,000 ni na hii point na hii hour, kama unaiona hapa ameandika hour, yani kwa masaa kwamba mimi naingiza kiasi gani kwa lisali moja naingiza 49,000, si ndio? Sasa kati ya hizi hour masaa total indi ambazo ndo tulizoingiza na hizi hapa hizi 200,000 ya wapi ambayo wenyewe wataiconsider kwenye masuala ya malipo au ndo wenyewe wanaiangalia. Sawa, sasa moja kwa moja ukishafika hapa, kitu cha kwanza pia utachotakiwa kufanya, utakuja hapa kwenye sponsor. Utachagua sponsor. Maana yake sponsor unachagua hizi ni exchange ambazo hizi exchange ndo mara nyingi biashara za crypto huwa zinafanyika huku. Lakini wewe hapo ukimchagua huyu ni sponsor, haimaanishi kwamba siku utapotaka kutoa hela utatoa kupitia hawa, hapana. Hawa ni kama masponsor ambao wanakuwafanyia kazi wewe ya kuingiza zile coin kupitia nini? Zile hawa, si ndio? Lakini utakapoingia mara ya kwanza utakuta hapa hamna kitu, ila mimi nishachagua Binance. Kwa hiyo mimi nilichagua Binance na wewe unaweza kuchagua yoyote kati ya hawa. Nachagua yoyote, mimi nilichagua Binance. Ndio maana unaiona hapa huko. Unaiona hapa Binance ifanye ipo hii hapa Binance. So baada ya hapo ukishachagua hiyo, unachotakiwa kukitambua hapa ni kwamba ukibonyeza hapa kwenye kama kimdoli hapa kikatuni katikati, ukibonyeza zinapanda point. Kwa mfano kama hapo unabonyeza mimi naenda 8, unaiona 8, unaona ninapanda 8. Lakini hizo 8 kila moja wewe utakapoanza unaweza kushangaa ikapanda moja, si ndio? Ni kutokana kwamba huja upgrade, hujafanya hichi kitu kwa upgrade au hujakuza ule uwezo wako wa kuingiza coin. Kwa hiyo kitu cha kwanza pia cha kuzingatia ni ku upgrade, lakini huwezi uka upgrade kama hizi coin zako hazijafanyaje, hazijaongezeka. Kwa hiyo utakapoingia, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kuingia kwenye hizi taski ambazo zinaweza zikakuingizia nini, zikakuingizia wewe coin za kuweza kuingiza. Kwa mfano kama hapo nimekualika tayari, baada ya kuingia tayari ushapata point ambazo hizo point wewe zimekusaidia kidogo, umeanza na 15. Tunarudi hapa mwanzo. Hapa mwanzo ukiona hapo, unaona hapa katikati, hii hapa ya katikati Hii ya katikati ni N. Umeona? Maana yake ukibonyeza hapa, utapongia ukibonyeza hapa kuna vitu zile task. Kwa mfano kwenye Blum tulisema zinaitwa task. Hivi vitu utatakiwa kuvifanya, ukivifanya hivi unapata point. Tunaona mimi nimewekewa tiki, ukivifanya hivyo tunapata point, unaongezewa point, zinakuwa zinaongezeka, zinakuwa nyingi. Kwa mfano, ukienda ukasubscribe kwenye channel yao ya YouTube wanakupa token 30,000. Ukienda ukaselect sponsor kule unapewa 5,000. Wale ambao niliwaambia sponsor nikachukua Binance unapewa 5,000. Ukienda Twitter ukafollow wanakupa 20,000. Ukisubscribe kwenye channel yao wanakupa 10,000 na ukijoin kwenye group la kuchat wanakupa pointi 10,000. Zote zinakuwa zinaandikwa pale. Kwa hizi pointi ukishazichukua inakuwa ni vizuri kwa sababu zitakusaidia wewe kuja kufanyaje ku upgrade hii kadi yako, ili ukisha upgrade hizi points zitakuwa nyingi. Kwanza kabisa ukija kwenye upande wa ku upgrade, si ndio? Baada ya hizi point kuwa nyingi kuzikusanya, ukija kwenye upande wa ku upgrade, maana yake haya masaa yako wewe haya ndo yataongezeka. Haya masaa haya unapoona ameandika awali yataongezeka. Na hayo yanamaanisha nini? Ni kwamba hata ikitokea ukazima data au simu yako ikawa imezima data, umezima imekaa pembeni, ni kwamba wenyewe wanakuwa baada ya lisaa unaingiziwa hivi vitu ambavyo utakuwa umeviingiza wapi? Hapa. Wenyewe ndo wanakuingizia hizi. Utakapokuwa umeziingiza hapa wewe ndo wanakuingizia, wanakupa, wanakuingiza. Kwa hiyo utapofika hapa watakwambia claim, utabonyeza claim, watakuwekea hapa kwenye point zako, utakuwa umefanyaje? Umezijaza, si ndio? Hapo nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo kitu kingine baada ya hapo ambacho cha kuzingatia, kwa sasa unaweza ukaingia kwenye kuboost. Ukija kwenye kuboost hapa, sijui kama mmepaona hapa. Kuboost ni hapa. Hichi kipo kama kindege kiloke, tunapoona hii alama na izunguka. Ukibonyeza hapa kwenye kuboost hapa itakupeleka hapa. Ukija kwenye multitap, ukibonyeza hii multitap maana yake utapokuwa unabonyeza pale katikati kwenye kimdoli ili kujiongezea point pale zinakuwa zina, yani zinaongezeka. Wewe utaongeza. Mfano hapa nipo mi level 6, hapa inaonekana hapa imeandika level 6. Kwa hiyo utapokuwa unabonyeza pale zitakuwa zinaongezeka. Kwa mfano kama mimi ukianza mwanzoni zinaanza unakuta labda zinaenda moja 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 moja, lakini baadaye utapokuwa unapakuza hapa kwenye multitask hapa, maana yake hizo point zako zitakuwa zinakuwa. Kama mimi sasa hivi nina 8. Kwa hapa pia ni muhimu upafanye. Lakini pia kuna hii energy limit. Energy limit unaona mimi nipo level ya 4. Energy limit maana yake ni kiasi kwamba ukitap pale pa kutap wanakupa kiasi fulani kwamba labda kama ni 4,000 unapenyewe unapandisha level mdogo mdogo. Labda level ya kwanza wanaobonyeza kutap tap pale wanapewa labda 1,000. Wanaenda level ya pili labda 2,000, level ya tatu, level ya 4 hivyo hivyo. Kwa mimi nipo level ya 4, si unaona? Kwa kuna kitu hapo pia unatakiwa ukikalili. Kwa baada ya hapo ndo utakuja sasa kwenye kufanya upgrade. Kwa upgrade utazi upgrade manake kwa kununua kadi. Kwa upgrade ni kwa kununua kadi. Hapa kuna vitu vitatu. Kuna hii hapa ni ROCK Rabbit. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwanza ni hapa fighter, kuna sehemu ya pili ni hapa coach, kuna sehemu ya tatu ni hapa kwenye tournament. Kwa hiyo ukienda hapa watakuwa wanakupa maelekezo pointi zako zikishajitosheleza. Kwa mfano nikija hapa kwenye fighter, nimebonyeza fighter hapa. Nikija kwenye fighter wananipa maelekezo. Hizi zote hizi natakiwa nizifanye. Yaani hizi kununua kadi, ukinunua kadi zinakuongezea yale masaa, na yale masaa haya hapa masaa ndiyo yanakusaidia wewe hata kama ukiwa umezima simu yako pointi zako zinakuwa zinafanyaje? Zinapanda. Si tumeelewana hapo? Ukiwa umezima simu pointi zinapanda. Hii ni moja kati ya token muhimu kweli kweli. Hii usiiache, ni muhimu. Kwa hiyo hapa ukibonyeza yoyote hapa, kuna hii ya kwanza nutrition, sijui supplement, warm up, technical training, lakini hapa unakuwa nakuonesha pia kwamba kama utabonyeza labda hii nutrition, na ukiangalia hapa ukibonyeza kama hii nutrition, nipo nachanganya baadhi ya vitu. Ukibonyeza nutrition unakatwa 22,000, 22,000, lakini wewe kwa lisaa utakuwa unaingiza nini? 2227. Kwa mfano tunaibonyeza hii, lakini hapo unakuwa ushapata maelekezo kwamba hii hapa chini hapa ndo ambao utakatwa kwenye zile pointi zako, halafu hii hapa juu, hii ya juu ndo ile ambayo itakuwa inasoma pale saa moja likikata. Kwa hiyo ukikuta kama hapa pajafunguka, Kwenye hii action ambayo imeandika action requirement hapajafunguka, maana yake unabonyeza hii ya kijani, hii ya blue hapa, hii imeandika Spectre Tournament. Kwa hiyo ukishabonyeza hiyo, wenyewe watakupeleka sehemu ambayo wanataka wewe ufanye hivyo yani, kwa sababu wenyewe ndio wanakudirect kufanya maelekezo. Kwa mfano ni hapa Spectre Tournament tulioambiwa ndio hii. Ukibonyeza pia hapo, kama itakuwa haija nayo pia hawataki uifanyie muda huo, watakuelekeza tena sehemu nyingine, wewe utabonyeza sehemu nyingine. Ngoja nionyeshe hapo. Okay. Hii nileta kwenye coach kwa sababu level ishasogea. Narudi kwenye fight. Kwa kiufupi hizi level zote hizi zinatakiwa zikamilike. Ushazikamilisha hizi zote, ushafika mpaka chini hapa, unakuja hapa kwenye hii section ya katikati imeandika claim. Ukishabonyeza claim hapo, maana yake kuna hizi nazo pia unataka kuzifanya, lakini hizi zenyewe kuzifanya ni kwamba haukatwi tena kwenye zile nani zitakazokuwa zipo pale juu, isipokuwa unaongezewa kwa pale juu. Yaani ukibonyeza kama hii yenyewe itakuletea rangi, itakuletea kama itakuwa imeonyesha inapatikana muda huo, hapa itakuwa kama rangi hii inavyoonekana kama mimi. Hii ipo rangi ya imepauka. Kwa hiyo yenyewe itaonyesha kabisa ni ya kama sijui ya njano, sijui ni ya nini ile. Kwa hiyo ukibonyeza zinakuwa zinapanda hapa, zinaongezeka. Ukibonyeza hii ni step ya pili, kuna hii ya kwanza, ya pili. Pia unatakiwa uje ya tatu pia ukamilisha. Sio siku moja, lakini ni vitu ambavyo vyote unatakiwa unavifanya ili kukupandisha level. Kutoka hapo unakuja hapa kwenye coach. Kwenye coach pia unapotafanya hivyo hivyo. Hapa mwanzo hapa utatakiwa kwa upgrade, imeonyesha kabisa hapa kwenye alama hapa upgrade, maana yake ni hizi zote unatakiwa kuzikamilisha. Ukibonyeza kama hapa, kama sio muda wake wenyewe watakuonesha kwamba unatakiwa uende ukakamilisha ipi, na watakuonesha kwa kupitia hii ya chini hapa ambayo inakuonesha kwa chini. Kwa hiyo ukitoka hapo nayo pia ukishamaliza hii, kuna pembeni yake pia hapa ameandika claim. Kwa hiyo unabonyeza hapo pia una claim hizo hizi pande na wewe ujazie jazie hapo ambacho umetoa hapa. Ukishakamilisha zote hizo, nakuja hizi zote na una claim unazijaza hapo hizi zote hizi mpaka chini mwisho kabisa huko chini unafika. Umeona? Yeah. Ukimaliza hapo, kuna hatua ya mwisho ni kwenye tournament. Tournament unakuja unafanyaje napo unazijaza. Kwa mfano kama hapa mimi ya kwanza imeandika complete, maana yake nilienda mpaka level ya 10. Hapa pembeni wameandika level 10. Freshman pia nimemaliza. Kwa hiyo mimi kule nikibonyeza wananileta huku. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nikibonyeza hii hapa Ember Tournament, wananiambia ni pay and upgrade, lakini nitakatwa pointi 181.4. Kwa hiyo nikibonyeza hivi, unaona na search tayari wameshakata, maana yake naenda nimetoka level 1 nimeenda level 2. Ukija hapa tayari nimebaki nazo ni ngapi? 57. Yaani maana yake mimi lengo langu nikuze hapa. Nikikuza hapa itakuwa ni rahisi hata hapa kukua, si ndio? Tunakuza hizi hawa na zikikua hizi maana yake ni rahisi hapa kwenda haraka na kukua. Kwa hiyo hizi nazozitoa hapa zitarudi tu, ndio kitu ambacho tunakimaanisha hapa. Lakini hapa kama mnavyoona total ind zinakuwa ni 2, end ni 2.4 na huku zinaongezeka. Hii ilikuwa ni 49 kamili, sasa hivi ni 49.5 baada ya kuziacha zile kadi. Kwa issue ipo inafanyika kama hivyo. Ukitaka pia kumwalika rafiki hapa kwenye friends, unaweza ukamwalika rafiki, si ndio? Baada ya hapo, kitu ambacho nitaka kusema ni kwamba wenyewe wanazingatia nini kwenye hii coin, tofauti na kule ambapo ipo kule kwenye Hamster Kombat, wenyewe walisema kwamba wanazingatia point per hour ambao ndio hii hour pamoja na level uliopo, si ndio? Lakini huku wao wanazingatia hii total end, yani wewe toka umeingia umeingiza kiasi gani, ambao toka nimeingia mimi nimeingiza 2.4, na hii ndo wataiangalia wao milioni 2.4 ndio kitu ambacho watakihesabu. Kwa katika kufanya kwako zingatia tu, usijali, ni hapa ndo wanapo pazingatia. Kama hujaelewa kitu, drop swali lako kwenye comment section, then nitakuja kujibu kwa kuandaa video nyingine, au nitakufuata, tutaangalia jinsi ya kujibu wewe kama wewe. Shukran sana.